Maisha ya bilionea Jonathan Mukumbi na mke wake Ivy yalichukua mwelekeo usiokuwa wa kawaida tarehe 3 Agosti mwaka wa 2021, tukio lililoshtua taifa zima na kuzusha maswali makubwa zaidi. Kwa mtazamo wa jamii, familia hii ilionekana kuwa na maisha ya kifahari yenye malengo makubwa. Mitandao ya kijamii iliyokuwa ni dirisha la furaha yao ilionyesha picha za wanandoa wakiwa pamoja wakijiburudisha nchini Kenya. Lakini siku hii furaha ikageuka ghafla. Jonathan Mukumbi alimuua mke wake na kisha kujiua kwa kutumia bunduki. Je, nini kilijiri kabla ya tukio hili la kushtua? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili usipitwe na makala zetu za upelelezi wa jinai pindi zinapodondoshwa. Jonathan Mukumbi alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka wa 1977 jijini Nairobi, akiwa mtoto wa pili kati ya watoto watatu wa marehemu Michael Gashunga na Teresa Gathoni Gashunga. Alikulia katika mazingira ya mtaani, akielekezwa kwenye maadili ya Kikatoliki, na wengi walimtambua kama kijana mnyamavu anayependa kukaa peke yake. Katika masomo yake ya msingi alijiunga na APTC Utawala, kisha baada ya miaka 8 alihamia Ruiru High School kwa masomo ya upili. Maisha yake yalionekana kuwa na mafanikio, lakini janga kubwa likamkumba alipopoteza baba yake, jambo lililoathiri familia. Hata hivyo, Mukumbi alijitahidi kujijenga na kurejesha jina zuri la familia yake. Baada ya kumaliza masomo ya upili, Jonathan aliyekuwa na damu ya biashara alianza biashara yake ya kwanza. Alinunua matatu moja na kuipa jina la Nameless kumheshimu mwimbaji wa pop music David Mathenge aka Nameless. Matatu hii ilianza kufanya kazi kwenye Route 100 ambayo ni Kiambu kuelekea Nairobi na kuwa chanzo chake cha mapato ya mwanzo. Miaka 6 baadaye, mjomba wake Josephat Mukumbi alimsaidia Jonathan kuingia biashara ya magari yaliyotumika na bima kumalizika. Walianza kurekebisha magari haya na kuyawekea thamani, kisha wayauze upya, jambo lililoifanya biashara yake kuwa chanzo kikubwa cha utajiri. Kutokana na juhudi zake zisizo za kawaida, Mukumbi alifanikiwa kufanikisha biashara zake kiasi cha kufungua duka lake la spare parts huko Mlolongo, kaunti ya Machakos. Biashara yake ilipanuka haraka na Nairobi mzima ikamtambua kama mmoja wa wanabiashara wakuu wa spare parts za magari. Miaka ilipozidi kusonga, Mukumbi aliendelea kuongeza utajiri wake kwa kuwekeza katika sekta ya real estate, na mwishowe jina lake likashamiri katika dunia ya biashara, hasa kaunti ya Kiambu ambako wengi walimuita Bazuu kutokana na heshima na mamlaka aliyokuwa nayo. Kutokana na pesa alizokuwa amejinyakulia kwa bidii, Mukumbi aliamua kujijengea jumba la kifahari. Alinunua shamba huko Muslim Area Kirigiti na kuanza ujenzi wa nyumba yake. Jumba hili lilikamilika mwaka wa 2014 baada ya miaka 7 ya juhudi za ujenzi, likiwa lina ua la mawe, lango kuu la chuma, kamera za CCTV na mbwa 12 wa aina ya German Shepherd ambazo Mukumbi na mke wake Ivy walipenda sana. Kwa mitazamo ya jamii, hakika ilikuwa wazi kwa nini Mukumbi aliweka ulinzi wa hali ya juu. Bila ulinzi huu na mpangilio makini, maisha yake ya kifahari yangekuwa hatarini, kwa kuwa alikuwa mtu aliyejulikana na wengi na aliyepewa heshima katika jamii.
Kando na mali na utajiri, rafiki zake walimsifia kama mwanaume jasiri, mwenye upendo na aliye tayari kusaidia wengine pindi walipohitaji. Aliyekuwa mtu wa watu, angechagua mtu yeyote na mara zote angeshinda kuwa kiongozi wa heshima katika mtaa wake, akizungumza na kila mmoja kwa heshima na upendo. Aidha, Mukumbu alijulikana kama mtu mpenda furaha na sherehe. Mara kwa mara angeandaa sherehe kwa ajili ya marafiki zake ili kuiburudisha jamii bila kujali gharama zake. Hii sio kwa kujisifia, bali kwa kujumuika na kushukuru urafiki, kwa kuwa alikuwa mtu aliyejali mahusiano na undugu wa kila aliyekuwa karibu naye. Hata hivyo, kila mtu ana madhaifu yake, na Mukumbu alikuwa na udhaifu wake pia. Alijulikana kuwa mtu wa hasira ya haraka, na baadhi ya machungu yanayoweza kueleweka ni kuwa labda hasira hii ndiyo ilichangia matukio ya hatari yaliyoishia kumuua mke wake na hatimaye kumpelekea yeye kujitoa uhai. Ili kuelewa ukali na hasira ya Mukumbu, jirani mmoja alithibitisha mbele ya wanahabari kuwa Mukumbu alikuwa mtu wa hasira kali. Kwa mfano, alikuwa tayari kufungulia mfanyakazi wake majibu ikiwa mfanyakazi huyo angelipatikana ameiba pombe kutoka kwenye friji yake. Zaidi ya hayo, hakuwapenda watu kuingia kwenye boma lake bila ruhusa. Ikiwa mtu angepatikana akivunja kanuni hizi, angelipokea onyo moja tu, kisha kufukuzwa mara moja, huku Mukumbu akimfokea kwa hasira isiyo ya kifani. Huko Marekani, zaidi ya maili 13 kutoka nyumbani kwake Nairobi, mke wake wa kwanza na watoto watatu waliishi, wavulana wawili na binti mmoja. Hata hivyo, mahusiano haya hayakuwa wazi kwa jamii wala kwenye mitandao ya kijamii. Duru za kuaminika zinasema kuwa Mukumbu alibaki na mahusiano mazuri na watoto wake, akiwatembelea mara kwa mara ili kuwajulia hali na kutoa malezi ya mzazi. Baada ya kushindwa kwa ndoa yake ya kwanza, Mukumbu aliingia katika mahusiano mapya mwaka wa 2010. Alikutana na mwanamke aitwaye Philomena Njeri Wanjiru. Njeri alizaliwa tarehe 3 Machi mwaka wa 1991 huko Ngege Estate, Kerugoya Town. Alikulia kwa malezi ya mama yake pekee, Margaret Wanjiru, kwa sababu baba yake alimtelekeza. Mahusiano kati ya Njeri na mama yake yalikuwa ya karibu sana, na mama yake alimlea kwa ubora mkubwa. Matokeo yake, Njeri alitokea kama binti wa mfano katika kijiji chake, akijulikana kwa ucheshi, tabasamu lake na nidhamu ya hali ya juu. Njeri alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Kiambu Primary School, akamaliza mwaka wa 2004 baada ya mtihani wa KCPE, kisha akajiunga na Kerugoya Girls High School ambako alikalia mtihani wa KCSE mwaka wa 2008. Baada ya hapo alijiunga na Zetech College, sasa hivi Zetech University, ambapo alisomea diploma ya ICT. Baada ya masomo, Njeri aliunda biashara yake huko Kiambu Town, na kama Mukumbu alipenda sana maisha ya furaha. Alipokuwa hajatimizwa kazini, alijiburudisha na marafiki zake, akiwa na moyo wa furaha na mtazamo chanya wa maisha. Mwaka wa 2010, wakati wa moja ya tafrija za usiku katika vilabu vya mtaa, Njeri alikutana na Mukumbu. Hapo uhusiano wao ulianza kuimarika. Wakajua kuwa kuna mvuto wa kiundani kati yao, na hatua kwa hatua uhusiano huu ukawa karibu zaidi, ambao hatimaye ulileta mchanganyiko wa furaha na changamoto katika maisha yao ya baadaye. Hata hivyo, Mukumbu na Njeri walikuwa na mambo mengi yaliyoana sana. Wote walizaliwa mwezi Machi, wote walipenda furaha na maisha ya happy, na wote walikuwa wanabiashara wenye mafanikio. Hadhi ya Njeri machoni pa Mukumbu ilimfanya ajihisi kuheshimiwa na kuzungumza na mwanamke wa aina hii, jambo lililoimarisha mvuto kati yao. Baada ya muda mfupi, waligundua walikuwa wanafaana kwa kila mmoja na waliamua kuishi pamoja kama wanandoa. Walijumuika katika nyumba ya Mukumbu, wakianzia ndoa ya Kamwistei. Njeri pia aliamua kuacha biashara yake na kuwa meneja wa biashara ya spare parts ya Mukumbu huko sehemu za Mlolongo, akisaidia kuendeleza miradi ya pamoja. Licha ya juhudi zao za kuendeleza biashara, hawakuacha starehe zao. Mara kwa mara walisafiri kwenda maeneo ya burudani, wakiandaa bonge la sherehe kwa marafiki au wakiwa nyumbani mwao wakiushirikiana upendo wa kweli. Pia wangeongeza kuzuru familia zao, hasa mama zao ambao walikuwa na ukuruba wa hali ya juu na waliunga mkono uhusiano wao. Baada ya miaka 6 ya ndoa, misukosuko ilianza kuonekana. Mara si moja waligombana hadi hatua ya kupigana, na Njeri alilazimika kutorokea ili kuhakikisha usalama wake. Wale waliokuwa karibu nao walisema kuwa mgogoro wa mara kwa mara uliibuka kutokana na sababu nyingi, mojawapo ikiwa upendo wa Njeri kwa sherehe kupita kiasi, usinzi katika ndoa, shida za kifedha na shauku ya kutokuwa na watoto. Mgogoro ulizidi kuongezeka kati ya mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021, hasa kutokana na athari za COVID-19, ambapo wote walifungwa nyumbani kwa masaa marefu. Hali hii ilileta mazoea mabaya na migogoro ya mara kwa mara, jambo lililoimarisha chuki na hasira ndani ya ndoa yao. Mwaka wa 2021 ambao ulileta msukosuko mkubwa uliisha kwa Mukumbu na Njeri kusalia wenye majuto na machozi kwa familia zao. Mnamo tarehe 3 Machi mwaka wa 2021, Njeri aliingia umri wa miaka 30. Mfanyakazi mmoja wa nyumbani alithibitisha kuwa siku hiyo Njeri alijivinjari kwa furaha, akipanga bonge la sherehe kwa ajili yake, akialika jamaa na marafiki. Hata hivyo, siku chache baadaye, kutokana na migogoro isiyokoma, Njeri na Mukumbu walijikuta tena kwenye vita vya wanandoa, jambo lililoipelekea kutengana kwao kwa mara nyingine. Kutengana huku kilichokadiriwa kuwa miezi 5 kilionekana kuwa kutengana kwa muda mrefu kwa wanandoa hao. Hata hivyo, jitihada za jamaa na marafiki kujaribu kuwaregesha pamoja ziligonga mwamba bila mafanikio yoyote. Mnamo Jumatatu tarehe 2 Agosti mwaka 2021, ilisemekana kuwa Mukumbu aliandaa mpango wa kumhadaa Njeri ili arejee nyumbani kwake Kirigiti, sehemu za Kiambu. Hapo jioni, Mukumbu ambaye alikuwa na magari si mchezo, aliagiza kusafiri kwa kutumia taksi. Taksi hiyo iliendeshwa na rafiki yake wa karibu, Robert Njuguna. Hatujui hasa walikuwa wanaelekea wapi, ila mitaa chache wakiwa safarini kutoka nyumbani kwa Mukumbu, taksi hiyo ilihusika kwenye ajali. Kwa bahati mbaya, hakuna mtu aliyejeruhiwa na tukio hili lilitokea muda wa saa 2:45 usiku. Mara moja Mukumbu akapiga simu kule Kiambu Police Station kilichokuwa mita chache kutoka eneo la ajali na kuripoti tukio hilo la ajali. Hatimaye gari lilivutwa hadi kambi ya polisi na Robert aliagizwa kulifata huko.
Mukumbu alirejea nyumbani kwake bila jeraha lolote lililodhihirika. Baadaye usiku huo, Mukumbu alimpigia Njeri simu akimweleza kuhusu ajali hiyo, akiongeza kuwa amejeruhiwa vibaya. Aliomba Njeri aje haraka nyumbani kwake ili kumsaidia kwenda hospitalini. Njeri, kwa hofu ya maisha ya mume wake, alijiandaa kuelekea kwake. Mama yake alijaribu kumkana asiende, lakini Njeri hakuwa na mpango wa kubadilika, labda kutokana na dhamira za mama yake au ufahamu wa maisha kutokana na umri wake, akijua mbaya na mwema. Hatuwezi jua nini kilitokea ndani ya nyumba ya wawili hao huko Kirigiti wakati Njeri aliwasili. Walikuwa wao pekee ndani na chumba kilikuwa kimefungwa kwa ndani. Hatuwezi kuthibitisha kama kulikuwa na mgogoro wa maneno au mapigano, ila tuna uhakika walikuwa pamoja ndani ya chumba chao. Humo Mukundi, ambaye alikuwa na kibali cha kumiliki bunduki, aliishia kumpiga Njeri risasi wakiwa chumbani. Hatimaye yeye mwenyewe pia alikosa sababu ya kuishi na akajitoa uhai kwa risasi moja. Siku iliyofuatia, Jumanne tarehe 3 Agosti mwaka wa 2021, wafanyakazi wa boma hilo walikuja kazini kama kawaida, lakini walifahamu kuwa tajiri wao hawakushuka chini kuagiza breakfast au lunch. Labda walikuwa wameagiza hotelini, ikizingatiwa kuwa rafiki wa Mukundi aliyehusika katika ajali ya siku iliyopita alikuwa akishughulika na mambo ya vyakula. Baada ya kumpigia Mukundi mchana huo bila majibu, wafanyakazi walihisi mambo hayakuwa sawa. Robert, rafiki wa karibu wa Mukundi, akampigia simu mara kwa mara bila kupata jibu. Alihisi hatari. Muda wa saa 12:01 jioni, Robert alienda kituo cha polisi Kiambu na kuandikisha missing person report kwenye OB number 8038 of 2021. Maafisa wa usalama walikusanyika mara moja na kuelekea bomani pa Mukundi. Walipofika, walipata chumba cha malazi cha Mukundi kimebanwa kutoka ndani. Kwa pamoja walivunja mlango na walipomkuta ndani hawakuamini macho yao. Miili ya wawili hao ilikuwa imetapakaa kwenye chumba. Kutokana na hali ya tukio, ilionekana wazi kuwa Mukundi ndiye aliyetekeleza kitendo hicho. Katika eneo la tukio, maafisa walipata bunduki yenye nambari za usajili BEZA 475. Kutokana na tukio hili, wanahabari na polisi walihitaji kuhoji jirani na wafanyakazi wa boma hili. Kila mmoja alisema hakusikia kelele za risasi au mlio wowote, jambo ambalo linaonyesha kuwa Mukundi alizitumia mbinu fulani kupunguza kelele ya risasi. Taarifa za mauaji haya zilisambaa haraka kwenye mitandao ya kijamii. Jamii ilibaki na maswali makubwa sana. Kwa nini wanandoa hawa waliokuwa wakionekana wakiishi maisha ya furaha walimalizika kutoana uhai? Kila mtu alijaribu kuja na nadharia yake kuhusu ni nini kilimsukumizia Mukundi kufikiria kifo kama suluhisho la mgogoro kati yake na Njeri. Baadhi walisema damu ya familia ilimfuata Mukundi, kwani baba yake pia alijitoa uhai. Wengine waliokuwa karibu na wanandoa hao walisema kuwa sababu kuu ilikuwa ni tabia ya Ivy ya kwenda sherehe kupitiliza, uharibifu wa pesa, usinzi na kutamani kuwa na mtoto bila ridhaa ya Mukundi. Aidha, wandani wa wanandoa hao walisema Mukundi alikuwa ametengwa katika sherehe ambazo Njeri alikuwa anapenda kwenda usiku wa manane.
Duru za kuaminika zikaeleza zaidi kuwa Njeri alizoea kuiba pesa kutoka biashara ya spare parts ya Mukundi. Pesa hizi, duru zinasema alikuwa akizitumia kujengea mama yake jumba kule kijijini na nyingine kutumika kwenye ujenzi wa ghorofa lake la kibiashara. Kutokana na hili, Mukundi alikasirika sana na aliahidi kuvunjilia mbali ndoa yake na kuuza jumba la kifamilia. Aidha, mmoja wa wanafamilia alikiri kuwa siku chache kabla ya kifo cha wawili hao, Mukundi alileta wanunuzi kuja kupima thamani ya nyumba hiyo kwa ajili ya mchakato wa mnada wa kibiashara. Wengine walisema kuwa vita vya mara kwa mara vilitokana na shutuma na hasira za Mukundi juu ya Njeri, ikijumuisha usaliti na kutoaminiana kwenye ndoa. Zaidi, Mukundi alikuwa amemshuku Njeri kwa kufungua duka la spare part kwa ajili ya mwanaume mwingine. Duru zingine zikasema kuwa wafanyakazi wa Mukundi kwenye car wash yao waliwahi kupata vijipakiti vya kondomu vilivyotumika ndani ya gari la mke wake wakati wakilisafisha. Duru zingine zikasema kuwa wafanyakazi wa Mukundi kwenye car wash yao waliwahi kupata vijipakiti vya kondomu tena vilivyotumika ndani ya gari la mke wake wakati walikuwa wakifanya usafi ndani ya gari hilo. Rafiki mmoja wa Mukundi alifichua kuwa wakati mmoja Mukundi alimuelezea waziwazi kwa kumwambia kuwa alimpata Njeri akiwa kwenye mahusiano mengine na hakuwa tayari kuishi na aibu hiyo. Kutokana na hasira za haraka za Mukundi, marafiki zake waliamini kuwa uhusiano wa kisiri na Njeri ulikuwa sababu kuu iliyomsukuma Mukundi kuchukua hatua hiyo ya kikatili. Zaidi, wafanyakazi wa nyumbani walishuhudia kuwa mara kwa mara Mukundi na Njeri waligombana kuhusu hatua ya kuwa na mtoto. Wanandoa hao ambao walikuwa pamoja kwa miaka 10 bila mtoto walikuwa na hamu na nia ya Njeri kuwa na mtoto wake. Baada ya sherehe ya kuzaliwa kwa miaka 30 ya Njeri, duru zinasema Njeri alifanikiwa kupata mtoto akitimiza ndoto yake. Hata hivyo, duru zingine zinasema kuwa Mukundi hakutaka mtoto yoyote katika maisha yake, sababu tayari alikuwa na watoto watatu kutoka kwa mke wake wa kwanza, na pia huenda alikuwa na wakati mgumu kuweza kutoa mbegu za kiume. Siku zilivyozidi kusonga, uvumi ukaenea mitandaoni na kila mtu akajaribu kutoa nadharia yake kuhusu ni kwa jinsi gani Mukundi aliishia kumuua Njeri. Baadhi ya wanafalsafa walidai kuwa siku Njeri alirejea kwa Mukundi, Mukundi alitambua Njeri alikuwa na mimba ya mwanaume mwingine, jambo lililozua kizaazaa ndani yake na hatimaye kumfanya Mukundi kuchukua sheria mkononi. Hata hivyo, uvumi huu uligairiwa rasmi tarehe 6 Agosti mwaka wa 2021 wakati uchunguzi wa autopsy ulifanyika kwa miili ya wote wawili. Pathologist wa serikali Dr. Johansen Oduor alitoa ripoti ya uchunguzi ikionyesha wazi kuwa Njeri hakuwa na mimba. Zaidi, ripoti ikaonyesha Njeri alikufa kutokana na jeraha la risasi, 2 kichwani na 2 kwenye utumbo wake, ishara dhahiri ya mauaji ya kihuni. Hapa tukapata taswira kamili ya hasira ya Mukundi na namna alivyokuwa amezidiwa na msongo wa mawazo. Kwa mwili wa Mukundi, pathologist walithibitisha kuwa alifariki kutokana na jeraha la risasi moja la kichwa. Ni muhimu kuweka mambo wazi. Kila nadharia iliyotolewa na watu kuhusu sababu za Mukundi kuchukua hatua hii usiichukuliwe kama jambo la msingi, bali kama uvumi tu.
Usiyatoe uzito wa kweli wala usijihusishe na kunyoosha lawama kwa mtu yoyote. Takriban wiki moja baada ya mauaji haya, Philomena Njeri Wanjiru alizikwa tarehe 10 Agosti mwaka wa 2021 katika boma la mama yake kwa njia ya familia ya Njeri kumiliki mwili wake kikamilifu. Mwili huu ulizikwa mbali sana na wa Mukundi. Zaidi ya yote, familia ya Mukundi haikuhudhuria mazishi. Pia jina la tatu la Njeri, kama lilivyo kwenye stakabadhi zake za mwisho na kwenye kaburi lake, halikuwa na jina la Mukundi, bali walilibadilisha na jina la mama yake Njeri. Rafiki zake Njeri waliyekamilisha sifa zake za mwisho walimwelezea kama binti mrembo, mwenye upendo kwa wote na anayejituma kadri ya fursa aliyopata. Ingawa mamake hakuzungumza moja kwa moja kwenye mazishi, kauli yake ya mwisho ilisomwa na shangazi yake. Siku mbili baadaye, Alhamisi tarehe 12 Agosti mwaka wa 2021, mwili wa Jonathan Gachunga Mukundi ulizikwa katika boma la familia yake. Katika mazishi yake, Mukundi alikumbuka kama mtu mkarimu, mwenye malengo na mwenye moyo wa kusaidia wote. Wazungumzaji walisisitiza umuhimu wa kongamano za kuzungumzia changamoto za akili na msongo wa mawazo, kwani ilikuwa wazi kuwa Mukundi alikuwa akipitia msongo mkubwa wa mawazo, jambo lililosababisha kuchukua maamuzi yasiyo ya kawaida. Moja ya kauli kuu iliyotolewa kwenye matanga yote mawili ilikuwa ni ilani kwa wanahabari na waandishi wa magazeti wachunguze kwa kina kabla ya kutoa kauli yoyote kuhusu wanandoa hao, kwani hapo awali palitokea uvumi mwingi sana kuhusu wanandoa hao, na mwisho wa siku uvumi huo ukathibitishwa kuwa ni wa uongo. Japo kesi ya Mukundi na Ivy ina maswali mengi ndani yake na ni yenye utata mkubwa sana, usiwe na wepesi kujiuliza mbona Mukundi hangetafuta mchumba mwingine baada ya kuachana na mke wake wa kwanza. Jamanini, mapenzi hayasomeki kwa urahisi. Kila mtu ana mtazamo wake pia, na hatuwezi kujua hasa sababu ya Mukundi kuachana na mke wake wa kwanza. Sababu hizo zinaweza kuwa nyingi na nyakati na majira hayafanani pia. Labda utajiuliza, mbona Ivy aliishia kutoka na kurudi tena kwenye ndoa hii? Mimi nitakushauri sote tusome makala kuhusu psychological barriers in relationships and attachments. Utafiti unaonesha kuwa mtu anaweza kujaribu hadi mara 7 ili aweze kujikwamua kabisa kutoka kwa mtu aliyemwacha. Kesi hii pia ni kumbusho kwa tatizo ambalo jamii yetu inakabiliana nalo, kama vile matatizo ya ndoa, utelekezaji, mahusiano hatarishi na mapenzi yanayolemea upande mmoja. Kutokana na utafiti wetu wa baadhi ya kesi nyingi tulizoangazia, kama ile ya Lucy Njambi na Catherine Nyokabi, tunazidi kubaini kuwa kuna nafasi finyu sana kati ya upendo na chuki. Hatuwezi kubashiri vipi mtu anaweza kumtoa uhai mpenzi wake. Mara nyingine anaweza kuishia kuwa adui wake wa kudumu maishani mwake. Kwa kweli mapenzi hayasomeki kwa urahisi. Sijui nisemeje, ila Mola mterehemezi awasamehe walipokosea na pia atuongoze katika njia iliyonyooka. Kama umeguswa na makala hii, usisahau kutupa thumbs up zaidi, subscribe kwenye channel yetu na kuwa makini kufuatilia Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.